Ndugu yangu ameleta ujumbe mzuri, amesema huo unafanya kazi ukiwa na matumaini utalipwa mshahara.
Ah.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na nikawa namsikiliza vizuri, anasema wakati unapofanya kazi huo unaifanya na moyo mkunjufu, hata hujui kama utalipwa ama utalipwa, lakini kwa sababu uko na matumaini. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ujumbe wangu pia unaangukia hapo kwa matumaini.
Amina.
Unajua katika ndoa kuna challenge zake na kuna mapito mapito mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini usipokuwa na matumaini, kwa sababu wewe ndio umewekwa kama kichwa ndani ya ile ndoa.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa kama wewe ndio umewekwa kama kichwa, unaishi na matumaini. Na unaishi matumaini ya kivipi? Ya kuwa wewe mke wako atakusikiliza, wewe utamrekebisha mke wako, wewe utampa mke wako mwelekeo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kama vile maandiko yanaposema katika Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi ni mtu ambaye anapewa mwelekeo.
Yeah.
Job, niletee maji. Job, shika hii nyundo. Huyo ndio msaidizi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wakati wewe unapopeana maelekezo labda kwa msaidizi wako, kuna yule ambaye yuko kando, hajui maisha yenu, anaweza kuchanganyikiwa jinsi mnavyoishi.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Anaweza shindwa, Ratemo anaishiaje na mke wake? Mbona Ratemo anakuwa kama dictatorship? Lakini huo ndio mwelekeo wa Ratemo kuhusu usaidizi wake na mke wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Wake.
Pigia Yesu. Kwa hivyo hakuna ndoa ambayo ziko the same na hakuna ndoa ambayo ziko na formula moja. Kama vile Yesu anapoponya mgonjwa, haponyi kwa formula moja. Anaweza kumwambia huyu kunywa mwarobaini, akamwambia huyu usikunywe lolote, akamwambia huyu wewe tembea tu na utapona. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndivyo hivyo hivyo hata katika ndoa zetu. Kama sasa umeambiwa utafanyiwa msaidizi, unaweza pata huyu msaidizi wake anamwambia ni yule ambaye amelelewa katika kijeshi kijeshi, asipompeleka mbio mbio yule mke atakaa vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna yule ambaye anamjua mke wake, anajua mke wake ni yule wa kubembeleza, hata akiwa anamwambia maneno, akimwambia nisaidie na maji ya kunywa, inabidi aregelee mara ya tatu ndio ile aletewe yale maji, kwa sababu anamjua msaidizi wake jinsi alivyo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mtu atakayekuja watatu anaweza shindwa, hao wanaishi vipi?
Amina.
Huyu anamuonea mke wake, si ati anamuonea. Hizo ndivyo alivyo, kwa sababu anamjua msaidizi wake jinsi alivyounganishwa naye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu wewe hukuunganishwa naye, wewe hujui usaidizi wake mahali anapomsaidia ili waelekee katika safari ya Kanaani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Na katika kufanya hivyo, awe anamrekebisha kwa ubaya ama kwa uzuri.
Amina.
Kumbuka msomaji wetu wa kwanza amesema kuna mshahara, kama vile anavyoishi na matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile kuna lugha, kuna kabila zingine na nimepata tu utetezi kuwa bibi usipomtwanga huwa anaona upendo.
Amina.
Haya, utasemaje kuhusu hapo? Si wako to Anton? Usipomtwanga huyo bibi, yeye asipotwanga na mume wake, yeye anajua yeye apendwi.
Wako.
Na kuna mwingine tu ukimsomea tayari anatetemeka. Hiyo sauti tu ya mume anasujudu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa hii inakuonyeshaje? Hao wasaidizi wetu wako na tofauti, hawawezi fanana. Na kila mtu atakapounganishwa na mwenzake huwa na matumaini ya kumrekebisha na kumweka katika laini ya usaidizi ili awe msaidizi bora katika maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sijui kama mnapata kitu. Amina.
Amina.
Kwa hivyo jinsi Job anavyoishi na mke wake, mtu anaweza kaa akashindwa, mbona Job mke wake afiki hapa sijui nini? Iko wakati wake, kuna venye anamchonga, kuna venye anamrekebisha, na kuna mahali unajua. Nashukuru Yesu jinsi alivyomtumia mtumishi wa hapa. Alihubiri ujumbe mmoja akasema kulikuwa ni ujanja wa shetani watokea kitambo kumwelimisha mwanamke awe mwerevu kuliko mwanamume. Huo ndio ujanja, na huyu alikuwa haikuwa mapenzi ya Mungu tokea kitambo. Ndio maana unapata sasa hivi unapata sema kama hata wale ambao watoto wetu wa karne hii tunaangalia jinsi watakavyoishi na wake zao, ni kuomba sana, kwa sababu unapata amepata mke ni msomi, labda mume si msomi. Wewe niambie hiyo ndoa itakuwaje? Wamekutana, wameambiana I love you, I love you too, wakafiksiana ndani ya nyumba. Bibi anafikiria jinsi atakavyotengeneza population wake na vile atakavyosifika jinsi alivyoumba, na mume anafikiria Jinsi atakavyo mchonga mke wake ili awe mke bora.
Bora.
Naona mahali wanapo wataenda kupishana. Wanawake wengi sasa wamekuwa wasomi na wacha tu ule usomi. Wamefundishwa sana usomi wa duniani, wakakosa kufundishwa usomi wa mbinguni. Elimu ya mbinguni wamepunguziwa. Siku hizi hata ukiangalia wanawake wengi wameshindwa kukaa na watoto wao kuwafundisha maadili mema. Mwanangu, unajua utakapoolewa sasa hivi ujue kupika, ujue ugali unasongwa hivi, uive hivi. Hata siku hizi watu ni Glovo. Mtu ameolewa lakini anaitisha kwa Glovo. Glovo ama jumuiya, chakula hivi. Chakula cha mume anaitishwa kwa jumuiya kule. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tunaelekea wapi? Tunastahili tuombe sana. Hiki kizazi tunastahili tukililie sana. Tujukumike kwanza kuwafundisha watoto wetu maadili. Wewe peke yako ndio unamjua mke wako zaidi kuliko jinsi hata mtu mwingine anavyomjua. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ukiona mke wako haendi jinsi inavyoenda, ukiona mke wako ameanza kukosa hata katika ibada, ujue hapo kuna challenge, kuna hatari mbele. Anza kukaa naye ujue kwa sababu gani anakosa ibada na anakaa tu nyumbani kwa sababu gani. Huenda ikawa amekwazwa, huenda ikawa kuna jiwe ambapo hilo jiwe ambalo limeingia ndani ya moyo wake limeanza kusagasaga ule moyo wake. Ukisagika kabisa ujue atakuvuta na wewe usiporekebisha na wapendwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na wanawake wajua wako very simple. Akiona ametoka mahali, ameudhiwa mahali, si hata kwa wazazi wetu, akiona amekosana na mama mkwe, anataka wewe pia ukosane na mamako mzazi. Si ndio hivyo alivyo? Anataka kabisa, anakuambia wachana na mamako, usimtumie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini?
Amina.
Hata hivyo hivyo katika kusanyiko, akiona hapa amekwazika, atatafuta means zozote akutoe. Usiporekebisha hiyo. Na unaweza rekebisha katika njia nyingine ambayo mtu mwingine akikuangalia anashindwa, huyu mbona anampeleka mke wako hivyo? Sio kama ndugu yangu alitoa ushuhuda mzuri akasema alipeana oda, alipiga simu akapeana oda. Tumsifu Yesu Kristo. Akamwambia fanya hivi na ufanye hivi. Na hivyo ndivyo ilivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo kwa ile kazi unayofanya katika familia yako, katika ndoa yako, uwe na matumaini kuwa utapata mshahara mzuri baada ya kazi. Amina. Na tunaishi hivyo na matumaini.
Amina.
Ndoa nyingi zimekuwa na challenge, ndoa nyingi zimekuwa na misukosuko, vilio ni ndoa. Hata wengine huenda kwa wachawi na waganga wakilia ndoa, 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 ndoa imeingia doa. Na ambapo pia inakuwa shetani ameleta uzito mwingine. Ukionekana wewe uko katika ndoa, usihubiri kuhusu ndoa. Ukionekana wewe ndoa yako ina yumba yumba, usihubiri kuhusu ndoa. Jamani, kwani Yesu ana mipaka na kutumia mtu yoyote? Kwa kila mtu. Tusimwekee Yesu mipaka. Huenda ikawa yeye anapitia katika challenge zake za ndoa, lakini kuna mahali kuna kitu Yesu ameweka ndani yake, ndio maana pale kwake kunarekebishika katika hiyo misukosuko hiyo. Kuna kitu kinaiva. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Baadaye kutakuja kuwa na ushuhuda. Hata Wanaisraeli walipofika bahari ya Shamu, waliona hapo ndio mwisho. Wakainua mikono wakaanza kumdhihaki Musa, wakimwambia afadhali ungeturegesha kule mahali tulikuwa tunakula nyama vizuri Musa, tulikuwa tunakula pilau, biriani vizuri. Sasa umetuleta hapa tuje tuuawe mikononi mwa Wamisri. Na hapo hapo bahari ya Shamu ikapasuka, wakapita katikati wakilitukuza jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tusimame kwa miguu tukimkaribisha Pastor James. Karibu Pastor James. Neno nalipenda neno lenye uzima.
Neno, nalipenda neno lenye